Pata leo.
Tujipe pole wote pia.
Kweli?
Yes, hii ni letu sote, lakini niseme kwamba kuna kocha mmoja anaitwa, baada ya kuondoka Sir Alex Ferguson Manchester United, alikuja David Moyes, alikuwa na statement yake moja inasema, "Even though we are defeated but we have played well and to show good performance."
Yes. Letu sote. Alikuja David Moyes pale. Ndio.
Ijapokuwa tumefungwa, tumeonyesha kiwango kizuri sana.
Ndio.
Wazo langu, ombi langu kwa viongozi, hasa kwa mwalimu, asivunje hii timu.
Ndio. Ndio.
Hii timu asivunje kabisa, kwa sababu yes, unaona kabisa ni timu ambayo sio, yani tofauti na zamani.
Asivunje.
Unaona kuna movement wachezaji, yani tumekuwa tuna matured enough. Lakini all in all nimpe kongole mpinzani Morocco. Morocco kwa maana timu. Kuna midfield moja, kama ulikuwa unaangalia mpira, amevaa namba 24, anaitwa Mohamed Rabie Himiat, anacheza AS FAR Rabat.
Mshenda bebe.
I say ile ni midfield mmoja mzuri sana. Kwa sababu gani? Nimechunguza yule mchezaji wa Morocco aliyevaa namba 24 huyo ambaye nakwambia Mohamed Rabie Himiat, kila pasi inafika, yani ball, yani tunasema aerial ball anapiga pasa, ataka, yani kwa kweli superb. Ijapokuwa nimefungwa, pia nimeangalia jinsi gani ambapo timu mpinzani wetu amecheza, lakini all in all Osama Lamlioui tunajua Osama Lamlioui akiwa Berkane ni mchezaji ambaye tunaona katika mashindano ya shirikisho alikuwa ni mfungaji bora wa shirikisho. Kwa hiyo ameonyesha bado na yeye bado ana nafasi, japo ukuta wetu ulikuwa ni mzuri sana, lakini amefanikiwa kufunga. Kwa hiyo
Mzee wa Saluti, nitamani kuuliza swali hili. Waarabu wanatuzidi sana katika pasi zao tatu, kizihesabu huwa ndo zina madhara zaidi. Unafikiri walimu wanafeli wapi kuzitazama hizi pasi tatu?
Of course cha kwanza hizi timu ambazo zinazotoka ukanda wa UNAF, maanake tuna kanda tofauti tofauti, kuna CECAFA, kuna WAFU, kuna UNIFFAC, kuna UNAF. UNAF ni ukanda wa kaskazini, yani timu zinazotokea Tunisia, Morocco, Egypt, unaona hizi timu zote asilimia kubwa ligi zao ni ligi ambazo zenye ushindani mkubwa, lakini pia kuachana na hivyo, wachezaji wao asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanaocheza nje, kuachana na hao wachezaji wanaocheza ndani, lakini unaona mchezaji anacheza ndani lakini anacheza katika klabu ambacho unaona kabisa hichi kina nani. Lakini tulipo sasa Tanzania ni tofauti na tulivyokuwa zamani. Kwa hiyo niweze kuwapa kongole viongozi, in short, Mheshimiwa Rais katoa hamasa ya kutosha. Pongezi pia kwa Gerson Msigwa baada ya hamasa ya kutosha na washabiki wote. Kwa hiyo niseme tumepoteza, lakini tumecheza vizuri, lakini hii timu mwalimu asiiue, kwa maana kwamba ikiitwa timu ambayo ya generalization sasa ni kuongezea, yani ni kuongezea wale wachezaji ambao unaona kabisa. Mimi kilichonifurahisha leo naona kabisa Kagoma alivyotoka, Faisali alivyorudi, unaona timu ina nani. Sadun bado hajawa na uzoefu mkubwa sana wa game za kimataifa, japo ndo hivyo taratibu taratibu, lakini inshallah biidhnillah tutafanya vizuri hata wakati mwingine tuendelee kuipa support timu yetu. In short, mambo hayajawa vizuri, lakini ndo hivyo, ndo soka linapokuwa.
Naomba niondoke na neno lako moja la mwisho kabisa, tusikusumbue. Umesema kwamba kikosi cha Taifa Stars kisifanyeje?
Of course kocha Morocco, neno langu la mwisho, timu ya taifa kwa kweli mimi binafsi ijapokuwa tumetolewa, mimi nimeridhika nayo.
Umeridhika nayo?
Yes, ina maana asivunje hii timu. Unaona kuna kitu ambacho kimetukosti kitu kimoja. Morocco katika kufanya selection zake kajikuta anafanya selection namba 6 kaweka yani ameita namba 6 asilimia kubwa yule regular starter mmoja Kagoma, lakini kulikuwa kuna Adolf Mutasingwa, Yahya Zaidi, wote ni. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwenye anapokuwa namba 6 hayupo, unaona kabisa kama kuna kitu kinapungua. Kwa hiyo in short, hii timu asivunje, na pia sisi mashabiki tuendelee kuipa moyo timu yetu ya taifa.
Asante sana.
Unazungumzaje kiwango cha golikipa?